Mwitiko upo kwa sababu unajua tunapozungumzia wingi wa ulalamikaji au wingi wa kutoa taarifa ni kwamba na awareness imefika kwa watu. Watu wamepata uelewa, wamepata mwamko wapi waende wakalalamike, wakapeleke malalamiko yao.
Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imeandaa kongamano la kitaifa la kupinga vitendo vya udhalilishaji ili kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendeleza kupambana vitendo hivyo visiwe endelevu Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA Safia Hija Abras amesema kongamano hilo litajumuisha asasi za kiraia pamoja na taasisi za kiserikali ambapo zitaweza kujadili na kupima ukusanyaji wa taarifa za kesi za udhalilishaji kwa kupata takwimu sahihi.
Tunatarajia tarehe 28 mwezi wa 7, Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atatuzindulia mfumo wetu huo. Tutakuweko pale taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na masuala haya ya udhalilishaji ikiwemo polisi, watatoa taarifa zao pale jinsi gani toka tumepewa yale maazimio na Mheshimiwa Rais mpaka sasa utekelezaji umefanyika kwa kiwango gani, lakini changamoto gani zimetuface, changamoto gani zimetukumba katika kipindi hicho kutoka Januari hadi sasa, lakini kuna mafanikio yoyote ambayo yamepatikana katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza hili swala la udhalilishaji wa kijinsia.
Akitoa shukrani kwa kutoa mashirikiano kwa taasisi za kiserikali, vyombo vya habari, taasisi za kiraia na jamii, mwenyekiti amesema ipo haja ya kuangalia mabadiliko ya kisheria yenye malengo ya kukomboa wanawake na watoto kutokana na madhila ya udhalilishaji wa kijinsia.
Tunavyojua kwamba tarehe 7 mwezi wa kwanza 2021 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alifanya kongamano la kukutana na wadau mbalimbali wa udhalilishaji kwa lengo la kusikiliza mafanikio na changamoto zinazozikumba taasisi zinazohusiana na huduma kwa waathirika wa udhalilishaji. Kupitia kongamano hilo, tunafahamu kwamba kulitolewa maadhimio mbalimbali na mikakati ambayo kila mdau aliyekuweko pale kwa namna moja ama nyingine alihusika katika utekelezaji wake. Maazimio hayo katika kongamano hilo lililofanyika mwezi Januari 2021 miongoni mwao ilikuwa ni kuunda kamati itakayojumuisha polisi, mahakama na mwendesha mashtaka ikiwa na majukumu ya kufuatilia kesi za mahakamani. Lakini pili, kuangalia haja ya marekebisho ya sheria, kuimarisha maeneo ya waathirika na matukio ya udhalilishaji na kuimarisha madawati ya polisi pamoja na kuanzisha mahakama maalumu ya udhalilishaji. Kwa hiyo
Akizungumzia suala la uzinduzi wa mfumo wa udhalilishaji, mkurugenzi wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake ZAFELA Jamila Mahmud amesema wananchi wamekuwa na mwamko wa kuripoti vitendo vya udhalilishaji na jumuiya hiyo imeripotiwa kesi 200 kwa mwezi wa Januari hadi Juni 2021.
Mwitiko wa jamii. Mwitiko wa jamii kusema kweli ni mkubwa. Mimi nikikupa data nikikwambia kwamba kwa mwaka jana ZAFELA tulipokea malalamiko kama kwa upande wa ZAFELA tu tulipokea malalamiko mapya. Tulipokea malalamiko kama 120 au 30. Lakini kuanzia sasa hivi Januari mpaka hii June tayari ameshavuka hata yale ya mwaka jana, kwa sababu mpaka sasa hivi tushapata watu karibu 200 ambao wamekuja hapa kulalamika. Kwa hiyo mwitiko upo. Mwitiko upo kwa sababu unajua tunapozungumzia wingi wa ulalamikaji au wingi wa kutoa taarifa ni kwamba na awareness imefika kwa watu. Watu wamepata uelewa, wamepata mwamko wapi waende wakalalamike, wakapeleke malalamiko yao. Kwa hiyo tunasema mwamko upo, lakini hao si ZAFELA tu wanakuja, wanaenda kituo cha huduma za sheria, wanaenda mahakamani pia. Ukienda mahakamani ukipata data zao, kwa mfano sitakiwi kuzitoa hapa data, lakini kwa mtiririko ambao alituambia mrajis kwa miezi hii 6 au miezi 3 ambayo alipokea kesi, yani utakuta kwamba kuna kesi karibu 300 ambazo zimeripotiwa. Kwa hiyo unakuta kwamba mwamko upo, jamii imeamka na inapeleka malalamiko yao katika vituo ambavyo vinahusika katika utetezi wa au kupatanikaji wa haki.
Kongamano hilo lina lengo la kupanga mikakati madhubuti ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 7 2021, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa atakuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.